Mtazamaji wa Manara TV, karibu kwenye exclusive interview. Hii leo tumepata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa Stein Group, Mr. Mayamba Mbilinyi. Lengo hasa ni kuweza kuzungumza kuhusiana na timu ya Stein Warriors ambayo inashiriki michuano ya basketball. Ilishiriki pia kwenye michuano ya ligi ya mkoa wa Dar es Salaam ya basketball lakini hawakufanikiwa kufika kwenye hatua ile muhimu ya fainali. Changamoto zilikuwa zipi, lakini kipi ambacho kinaendelea kwenye timu ya Stein Warriors kwa sasa? Yote hayo utaweza kuyafahamu kupitia Manara TV. Mimi ni Umu Mdoe, nyuma ya kamera yuko Stanislaus Mapicha. Habari za wakati huu?
Salama.
Karibu sana Manara TV.
Asante, asante, tunashukuru.
Karibu sana. Kwa mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa, anataka kusikia kwanza kuhusiana na Stein Warriors. Unaizungumziaje Stein Warriors?
Stein Warriors ni timu ambayo ilianzishwa kikubwa ni kukwamua vijana kwenye swala zima la michezo na kujipatia kipato. Sisi kwetu tunaona michezo ni ajira. Kwa hiyo tuliamua kuanzisha timu ya Stein Warriors na bahati nzuri tulifanikiwa kupata wachezaji ambao tulianza nao kutoka chini, tulianza nao kwenye dili kama unafahamu ile inachezwa Kurasini.
Sahihi. Yeah.
Na pale mpinzani wetu mkubwa alikuwa ni Polisi.
Okay.
Tulifanikiwa kucheza pale tukafikia nafasi ya pili, ikatufanya tuje kucheza kwenye RBA. Na RBA tulikuja kuwa mshindi wa tatu baada ya kufungwa na Dar City kwenye nusu finali, then tukacheza na Pazi tukaweza kuwafunga, kwa hiyo tukawa ni washindi wa tatu.
Okay. Watatu.
From which tulianza kucheza na JKT ndio ambao walisababisha mpaka tukaja kukutana na Dar City. Ilikuwa ni sababu za kikanuni tukatolewa, lakini kwa sasa tunapoiongelea Stein Warriors, Stein Warriors ni timu ambayo imeimarika.
Okay.
Tumebahatika kupata mashabiki wengi, tumeweza kuweka uongozi mzuri, lakini pia tumewekeza, na sasa ninapokuambia timu iko Nairobi, Kenya kwa ajili ya michuano ya Zone 5.
Okay.
Hii ni michuano ya nchi za Afrika Mashariki na ndo timu pekee ambayo imetoka Tanzania kwenda kuwasilisha Afrika Mashariki, kuwakilisha Afrika Mashariki kwa ajili ya michuano hiyo ya Zone 5.
Okay. Okay. Kabla hujafika kwenye michuano ya Zone 5, tuzungumzie kwanza kwenye michuano ya RBA. Ushindani ulikuwaje?
Ushindani ni mkubwa. Mimi mwenyewe binafsi ni mfuatiliaji wa basketball, lakini kwa mwaka huu kwenye hizi ligi nimeona kidogo kuna utofauti. Watu wamekuwa na ile hali ya juu ya kufuatilia basket. Ukienda pale uwanjani, ukienda pale Upanga unakuta imejaa, yani mashabiki wamejaa, wengine mpaka wanajitokeza wengi.
Wamejitokeza.
Bahati nzuri tunapata support kutoka kwa watu maarufu wanakuja kuangalia hizo games. Ushindani ulikuwa ni mkubwa. Ni kwamba unajua kabisa leo naenda kucheza na Dar City au naenda kucheza labda na Polisi au naenda kucheza na JKT, naenda kucheza na ABC. Kwa hiyo pengine hata kulala kwa siku hiyo inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu imetokea ile tendency ya kuchukuliana baadhi ya wachezaji kutokana na uwezo wao ambao uko.
Walikuwa unauwaza mchezo.
Kwa hiyo hali iko juu ni kwa sasa basket kwa Tanzania. Nashukuru tumefika mbali kidogo, inazungumzwa.
Inazungumzwa. Nakumbuka wakati wa michuano ya basketball ikiendelea, especially timu ya Dar City ambayo umezungumza ndio ilikuwa ikiwapa ushindani mkubwa. Tukiangalia Dar City pale na mastaa wakubwa akiwemo Hashim Thabiti, pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye alifanya vizuri kwenye michuano hiyo. Pengine msingekutana nao kwenye hatua ya nusu finali, labda mngekutana na Pazi, tungekuwa tunazungumza hivi sasa Stein Warriors ndio mabingwa.
Naweza nikasema hivyo kidogo, wao walikuwa kikwazo kwetu. Bahati nzuri wenzetu ni wana experience. Sisi kama nilivyokuambia ni timu ambayo ina almost miaka miwili, wenyewe wapo muda mrefu na wamekuwa wanafikia kwenye hii hatua sio mara moja, from which na hata last season walifika finali pia. Naweza nikasema experience yao ndo ambayo imewabeba, yeah, ikafanya sisi waweze kutushinda, lakini yani msimu unaofuata ni waahidi kitu,
Mtawaibia na nyinyi wachezaji.
sio kuwaibia wachezaji mpaka experience ndio tutakuwa nayo.
Okay. Vyote mtakuwa navyo. Baada ya RBA umezungumza hapo kwamba mnashiriki michuano ya Zone 5 na timu tayari ipo nchini Kenya.
Ndio.
Pengine mchakato ulikuwaje? Mmetolewa huku, mmeshika nafasi ya tatu na sasa hivi mpo nchini Kenya kwenye michuano hii ya Zone 5.
Sasa Zone 5 ni michuano ambayo waga inachukua finalist wa nchi, wale wanaokuwa wawili ambao wanatakiwa kwenda, na kwa last season ilikuwa ni Dar City pamoja na ABC.
Okay.
ABC hawakuweza kwenda, lakini Dar City walikuwa bado wanaendelea na michuano ya RBA. Kwa hiyo tulipokea mwaliko kwa kuombwa Stein Warriors kutokana na uwezo ambao tumeuonyesha kwa hii miaka miwili, basi tunaweza tukaenda kuwakilisha nchi, na sisi tuliipokea, basi tukaifanyia kazi na tukafanikisha kupeleka timu Kenya ambayo sasa nakwambia iko Nairobi, na tumeshacheza michezo miwili.
Okay. Yeah.
Mchezo wa kwanza ulikuwa Jumamosi ambapo bahati mbaya tulipoteza, lakini mchezo wa pili ulikuwa ni jana, tuliweza kushinda kutoka kwenye timu ya kutoka Ethiopia.
Okay.
Yes, tuliweza kuwafunga.
Target ni nini sasa kwenye michuano hiyo ambapo mmepoteza mmoja, mmepata ushindi kwenye mchezo mmoja?
Target kubwa ni kuleta kikombe nyumbani.
Inawezekana?
Inawezekana kwa sababu tumepoteza moja, tukashinda, tukacheza mechi ya pili, mechi inayofuata pia tunategemea kushinda. Kutokana na maelezo ambayo tumewapatia watu wetu, vijana wetu, tukishinda basi tutafuatia hatua inayofuata kwa maana ya robo finali na nusu finali, ikiwezekana tuchukue ubingwa turudishe Tanzania.
Kwamba mmeshajua udhaifu wa wapinzani, mmeshausoma tayari.
Haya ndio malengo yetu makubwa kabisa, kutokana na mechi ambazo pia tunaziangalia kutoka kwa wanao ambao wanacheza.
Okay. Malengo, mipango, mikakati baada ya kutolewa sasa kwenye RBA na mko huko nchini Kenya hivi sasa, lakini baada ya hapo pengine mtashiriki michuano mingine kabla ya kufikia tena kwenye ligi ya mkoa mwakani.
Inawezekana sasa, kwa sababu kama tulivyosema ya kwamba this season ya Zone 5 ni kwamba ilikuja kwa sababu tu watu ambao walitakiwa kwenda hawakuweza kwenda, sisi tukaonekana kwamba tuna uwezo kwenda kuiwakilisha nchi. Kwa hiyo tunaamini kama kuna michuano mingine ambayo itafuata kwa ngazi ya Afrika, hata ikiwezekana ni worldwide, maanake tutakuwa tumeshaonekana pia. Kwa hiyo uwezo wetu pia watakuwa wameuona. Lakini kwa next season tuna malengo ya kuchukua RBA.
Okay.
Ndio malengo yetu makubwa. Lakini pia kwa this time muda kwa saizi na target ambayo tuko nayo, basi tuweze kurudisha kombe la Zone 5 Tanzania.
Nchini Tanzania. Okay. Licha ya kupata nafasi ya kushiriki kwenye michuano mbalimbali ndani ya miaka miwili tangu kuanzishwa kwa Stein Warriors, kikubwa kipi ambacho mnajivunia?
Yes. Sisi tunachojivunia ni mafanikio. Kwa sababu timu tu ni mpya ikaingia kwenye ligi ikashika nafasi ya pili, then ikaingia ligi kubwa zaidi ya hapo ikashika nafasi ya tatu. Then wakati huo huo kwa hiyo tumeshaonekana na watu, tuna uwezo kwenda kuwakilisha nchi. Hiyo ni mafanikio makubwa ambayo sisi tunajivunia.
Wanasema mchezo wa basketball unatumia hela zaidi kuliko nguvu za wachezaji pale. Unaweza kuwa na wachezaji wazuri lakini kama huna hela usifue dafu mbele ya wapinzani.
Naweza nikakubaliana au nisikubaliane na wewe kwa sababu Stein Warriors wakati inaanzishwa sisi tulichukua tu wachezaji wa kawaida ambao pengine walikuwa hawatumii gharama nyingi, lakini walikuwa wanaonekana ni wa kawaida, lakini sisi tulikuwa tunagundua kama wana vipaji.
Okay.
Kwa hiyo wachezaji ambao wana vipaji ndio ambao tulikuwa tumewachukua, ndio ambao wanawasumbua saizi mpaka Dar City.
Okay.
Wanawasumbua Pazi, wanasumbua ABC, wanasumbua JKT. Ni wana vipaji lakini hawakuwa na gharama hiyo kubwa kama wengine wanavyokuwa wanafanya.
Okay.
From which inatakiwa pia kufikia huko, kama tunaweza tukachomoa mchezaji kutoka nchi nyingine kumleta, basi aongeze ile chachu ya ushindani.
Kwa wachezaji kutoka timu pinzani hapa hapa Tanzania, yupi ambaye mnatamani siku moja awe ni mchezaji wa Stein Warriors?
Kuna mchezaji mmoja yuko Dar City anavaa namba 4. Of course nimesahau jina. Yes, ni mfupi hivi. Yes, na natamani sana acheze Warriors.
Okay.
Kama ananisikia.
Anakusikia, nitamtafuta.
Anavaa jezi namba 4, ni mfupi mfupi.
Usajili gani ambao mmeufanya na mnajivunia kwamba hapa tumelamba dume?
Kuna mchezaji anaitwa Jonas KD. Kuna mchezaji anaitwa Tylo. Kuna mchezaji anaitwa Abasi. Kuna mchezaji anaitwa Mwalimu. Pia tuna mchezaji anaitwa Davis. Ni kama unaangalia mpira ni ndo mfupi kuliko wachezaji wote wa Stein. Ni mdogo hivi.
Kama Dennis Nkane hivi.
Yes, ni mdogo mdogo lakini ana akili nyingi sana.
Maarifa.
Sana sana sana.
Kwa hiyo wachezaji wote wapo nchini Kenya ama kuna ambao wamebaki Tanzania?
Wamebaki Tanzania wachache, ila wengi walifanikiwa kwenda nchini Kenya.
Hawa ambao wamebaki Tanzania wanafanya nini sasa hivi?
Kwa sasa wanafanya tu mazoezi na kujiweka sawa, lakini kama nilivyosema hii ni Stein Group. Kwa hiyo tuna activity nyingine ambazo zinaendelea na sisi tumeingia mikataba na wao wachezaji. Kwa hiyo Ni wanaendelea kufanya kazi.
Michuano ya Zone 5 na itachukua muda gani?
Almost wiki moja.
Okay, na mmeshacheza mechi mbili.
Tumeshacheza mechi mbili.
Mmebakisha mechi ngapi?
Maana kwenye makundi tumebakiza mechi moja.
Okay.
Baada ya hapo ndo tutaenda kwenye hatua ya robo finali.
Hatua inayofuata.
Yes.
Mnajiona hivyo. Wewe uko Tanzania lakini kuna wakati mnapata nafasi ya kuzungumza kwenye mazoezi, pengine hakuna, unajua kwenye mchezo wa mpira wa miguu tunasema injury. Vipi kwa upande wa basketball, kuna mchezaji ambaye ana changamoto yoyote kuelekea kwenye mchezo wa mwisho wa maamuzi anaweza akakosa?
Hapana, kwa sasa wote wako vizuri. Na tuna bahati nzuri tunapata zile clip ambazo wakiwa wanacheza hata wakiwa wanacheza zile mechi. Kwa hiyo ndio maana nimejiaminisha ya kwamba kwa uwezo ambao walikuwa umeufanya siku ya jana, tuna uhakika kabisa wa kupita hatua inayofuata.
Okay. Kutoka Tanzania kwenda mpaka nchini Kenya kupata nafasi ya kushiriki Zone 5 si jambo dogo ama si kitu kidogo. Kwenye mpira wa miguu tumeona kuna kuwa na hamasa ya viongozi mbalimbali, hata mlezi wa timu. Vipi kwa upande wa Stein Warriors? Kuna chochote kitu ambacho mmewaahidi wachezaji mbali na ule ushindi kitokea Stein Warriors mmekuwa mabingwa?
Sisi kitu ambacho tulikuwa tumekifanya kwa wachezaji, maana tumeweza kuwasafirisha sisi wenyewe. Maana pia maradhi kule ni juu ya kampuni.
Okay. Okay.
Kwa hiyo pia kuna hizo initiative ambazo zitakuwa zinatokea kila baada ya mechi. Wakimaliza kutakuwa kuna posho wanazipata, lakini pia wakishinda posho inakuwa inaongezeka. Kama tutafanikiwa kuchukua ubingwa, basi pia kampuni
Itaongeza chochote kitu kwa wachezaji.
itaongeza chochote kitu kwa wachezaji.
Nataka kusikia neno lako la mwisho kwa watazamaji wa Manara TV.
Mpira wa kikapu kwa sasa umekuwa ni mchezo mzuri kama tunavyosema kwamba ukitaka kuamini kama mchezo ni mzuri, jaribu kwenda kuuangalia. Ukiangalia mara moja mara mbili ndio utajua ni mchezo mzuri, pia unaleta hamasa, lakini unaburudisha vizuri. Tuitegemee Stein kuiona mbali. Kwa sasa Stein itaonekana Afrika Mashariki, lakini tutegemee kuiona Afrika, tutegemee kuiona duniani.
Na wapinzani wakubwa ni Dar City.
Kwa sasa
Vipi kuhusu Pazi? Kuna JKT, ABC, lakini Dar City ndio mtani sasa yule.
tunaweza. Kidogo ndio walituletea kidogo changamoto. Kama nilivyosema tumecheza nao game tatu za nusu finali, ambayo ya kwanza walitufunga, ya pili tukawafunga, ya tatu pia walitufunga.
Okay. Okay. Mimi nikushukuru.
Bahati nzuri ni washukuru wenzetu wana uwekezaji mzuri. Kwa hiyo na sisi tutapita huko. Ila ni waahidi kwa vijana ambao niko nao na vipaji ambavyo vipo, Dar City next season wajipange sana.
Dar City next season mjipange kweli kweli. Mkurugenzi wa Stein Group Mr. Mbilinyi tukizungumza naye hapa kupitia Manara TV akituma salamu kuelekea ligi ya mkoa msimu unaofuata. Bila shaka umeenjoy mahojiano mafupi kuhusiana na timu ya Stein Warriors ambapo tunavyozungumza hivi sasa iko nchini Kenya kwenye michuano ya Zone 5, na katika mechi mbili ambazo wamecheza, mmoja wameshinda, mmoja wamepoteza, imebaki mechi moja ya maamuzi kwenda hatua inayofuata. Tembelea YouTube channel ya Manara TV, subscribe, comment pamoja na kulike. Umu Mdoe, nyuma ya kamera yuko Stanislaus Mapicha.